Shindwa zuia machozi Mzuka, wengine mbona siwaoni Mzuka. Hey, kama nimeumbiwa mateso, naona dunia imenilemea, kama mawingu yananiangukia, ndugu jamaa wamenikimbia, sijui nani wa kumwangalia. Kila ninapofumba mboni, sitamani kufumbua, nawaza kujifunga kitanzi, naogopa Mola nitamkosea, naishia kulia, chozi lantiririka, kunifuta nani? Mzuka.
Diana, umekuja nyumbani tumepiga stori, ila kama hauko sawa rafiki yangu. Nini tatizo?
Ni kweli kabisa. Sema nilishindwa tu kuzungumza nawe pale nyumbani.
Tatizo gani?
Na wakati mgumu sana shoga yangu.
Kivipi? Mbona sikuelewi unaniacha njia panda?
Kiufupi tu. Nadhani mwisho wa penzi letu mimi na Ajay utakuwa unakaribia.
Eh. Yamekuwa hayo tena?
Ndio.
Wewe huyo unataka umwache Ajay? Sababu?
Najihisi tu sina amani ndani ya moyo wangu.
Diana, hebu kuwa na ule moyo hata wa imani basi. Mwenzako amekufanyia mangapi? Amekusomesha. Yaani kila aina ya bato kwa anataka kula. Kila kitu ulichokuwa unamuomba alikuwa anakutimizia. Kwa sababu ya shida zake hizi ndogo, wazazi wake kufariki, basi baba yake mdogo kumnyang'anya hizo mali, ndio nataka umwache kweli?
Sio hivyo shoga yangu. Mama ananiforce sana mimi niolewe. Naona sina namna.
Diana, Diana, we ni mtu mzima. Miaka 20 na ngapi huko unaelekea hizi? Eti bado unasikiliza maongezi ya mama. Mama anasema nini? Mama anataka nini? Huwezi kujiongeza wewe kama wewe kwenye akili yako. Kwa wapi wewe? Ipe kitu roho inapenda. Kama unampenda Ajay, baki na Ajay. Na kama unampenda huyo mwingine, endelea na huyo. Sina maamuzi. Jua hilo. Ni wewe sasa. Kama umeamua kuwa na Ajay au kuwa na huyo wewe mamako anayemtaka sababu ya pesa. Ila kumbuka, pesa sio kila kitu katika maisha ya rafiki yako.
Jamani mimi.
Kwani mama yako, babako alichaguliwa na mtu? Ha? Labda inaweza kuwa alichaguliwa, basi na wewe ndo anataka kuchagulie, sielewi. Hebu nipe story ya mama yako. Alichaguliwa.
Huwezi kuamini. Diana anataka kuniacha aolewe na mwanaume mwingine. Na mimi siwezi kuruhusu hali hii itokee kwenye maisha yangu.
Wajei, wanawake wa sasa hivi wapo kwenye mapenzi kwa sababu ya vitu tu. Kwa mfano pesa, nyumba nzuri, gari zuri, eh? Isitoshe yule yawezekana kabisa alishapata mwanaume anayekushinda kete, ndugu yangu, mwenye pesa zake, nyumba yake nzuri, gari lake nzuri. Wewe huna kitu, unapelekwa wapi eh?
Ramjei, wewe ndo unafahamu kwa kiasi gani mimi nampenda Diana. Tumetengeneza ahadi ngapi? Sijawahi kukuficha kitu hata kimoja.
Kweli mapema kiasi hiki Diana anaamua kunifanyia hivi kwa sababu ya mambo ambayo yametokea kwenye maisha yangu. Mimi na makosa gani?
Ndugu yangu, ndege wanaofanana huruka sehemu moja.
Hivi mama, haya mambo yanaendelea humu ndani mbona kama sielewi? Kuhusiana wewe na dada yangu Diana. Ni juzi tu nimesikia kuna ugomvi na migogoro kuhusiana kuchaguliana wanaume. Lakini pia kwa upande wangu mimi nikitoka nyumbani, nikiondoka naenda kwenye mishughuliko yangu, mihangaiko yangu, majirani zetu wananinyeshea vidole mimi kama vile mimi nina matatizo. Sielewi kuna nini humu ndani na kwa nini hammalizi migogoro yenu. Haya mambo yataisha lini? Hivi mama, wewe unaonaje? Mama? Mama? Ina maana mama, yote nilikuwa naongea ulikuwa unisikii?
Unamaanisha nini?
Namaanisha hivi, kama yeye angekuwa anakuhitaji na anakupenda kweli, angekuwa yuko bega kwa bega na wewe kwa kila tatizo linalokukuta, angekuwa pamoja na wewe.
So yani mimi nimekuja kwako nikiamini unanishauri kitu kizuri. Mimi naamini wewe ndo rafiki yangu wa pekee ambaye unaweza ukamwagilia chemchemi ya mahusiano yetu. Wewe unanishauri mambo gani haya? You can be serious, please.
Sura huna, shepu huna, anakupenda nani?
Stop joking, Lamjay. Stop joking.
Tatizo lako Wajei, unadharau, kiburi kote kwako. Nilikwambia twende kwa mganga, ukagoma. Sasa hivi pesa huna, nyumba nzuri, yani ndio hivyo shida shida tupu, sura huna, shepu huna. Wewe unataka kupenda kupeleke wapi? Anakupeleka wapi? Mtoto king'asti yupo mama.
Siwezi kukubali. Nitapigania penzi langu mpaka mwisho.
Jinyonge. Sio ukubali, jinyonge.
Na siko tayari kukatisha mahusiano yangu mimi na Diana. I promise.
Sumu inakatisha. Wewe siwezi kukatisha, sumu ipo.
Tamara mwanangu, mimi sijakusikia kabisa. Kichwa kina mambo mengi. Yaani umu kichwa kina mambo mengi. Mambo yamejaa. Samahani mwanangu.
Mama, mimi nilikuwa nasema kiukweli, mimi kama kaka wa familia, haya mambo yenu ya wewe na Diana, kiukweli mama, kwangu imekuwa ni kero sasa. Mtaendelea hivi mpaka lini?
Yaani usiniambie mambo ya Diana. Yaani alishanichanganya kichwa changu hiki kishajaa. Diana ananichanganya humu ndani. Yaani wanaume wanakuja hapa nyumbani kumchumbia, wanaingia kiuni, wanaingia wanatoka, wanaingia wanatoka. Lakini Diana amenishinda, hataki kuolewa. Na umri unamwacha. Ndio ugomvi wangu mimi na yeye. Na ni mama tunapoelekea mimi namfukuza.
Lakini
Amesoma lakini kama vile hajasoma. Yaani amesoma anaziliwa mtoto wa chekechea. Umeelewa mpaka hapo? Amesoma lakini hana akili. Yaani hana akili. Anataka mwanaume waaje wa kumuoa, ashuke mbinguni. Yaani ashuke tu, nioe. Haipo. Mimi ugomvi wangu ni huo tu na yeye.
Mama, nadhani wewe ni mwanamke na huyu ni binti yako. Kuna namna ambavyo nyie kama wazazi mmetulea sisi. Kwa hiyo uwezekano upo mkubwa sana wa kukaa na binti yako.
Mwanangu, kila mtu ana akili yake. Kila mtu ana akili yake. Ndio maana wanasema akili nywele, kila mtu anaweza kwa akili. Mwanangu, nishaongea sana. Naomba mwanangu, na kuomba mwanangu, kutokana na umri ulionao, naomba uolewe. Wachumba ni wengi wanakuja kuchumbia hapa. Chagua mmoja unayempenda. Eti kuna mchumba namsubiri. Unamsubiri mtu ambaye umuone. Kama ashakufa huko anajuaje? Sasa anasubiri mpaka sasa aote, yani amasara ya benki. Mimi hapa nafukuza, mimi hapa ni kwangu. Umeelewa mpaka hapo? Mimi siwezi kukaa mjinga mjinga. Diana amenishinda.
Na uamuzi nilionao ni mimi, kwa sababu nilimzaa mimi miezi 9 akiwa hapa, nina uamuzi juu yake.
Mama, mimi sina cha kuongezea zaidi kwa sababu yalikuwa yamenikaa moyoni na yalikuwa yamenizidi, kwa sababu nikipita majirani wananishangaa ni mimi tu peke yangu. Nikaona ni vyema, ni vizuri labda niulizie kwa mama yetu, labda wewe unaweza kuwa unajibu ambalo unaweza ukanipa, lakini pia mimi kama kaka moyo wangu ukawa na amani. Lakini kwa sababu ni mtoto wako wa kike, wewe unamjua vizuri, whatever you are, mtayamaliza nyewe wenyewe.
Mimi ni mama na uamuzi. Akinishinda, Yesu amekuwa, ataondoka hapa. Kwa sababu mchungaji hazai mchungaji, si ndio? Ataondoka, mimi nitabaki na wewe. Kwani wewe mwanangu, na kama sisingeza nisingeishi penyewe, ningeishi. Kama vipi ataondoka? Hindi chana ni guja imuhiri wanje ingomba.
Shogangu. Hivi unajua Miracle amefikia tu anafika hapa nyumbani yani bila hata taarifa na sielewi kwamba nani kamwelekeza nyumbani kwetu. Sasa yote tisa. Anakuja kwa vitisho vya hatari. Anaambia, "Oh, wewe fanya yote unayofanya, sio mng'ang'anie mwanaume wako, lakini tambua kwamba mimi ndio mmeo. Kwa hiyo zunguka fanya vile, lakini tambua utaolewa na mimi." Nashindwa kumuelewa unajua. Yaani ananipa wakati mgumu.
Diana, hizo ni kelele tu za chura. Yaani Mila anaweza kukutisha kweli? Mimi nishakwambia rafiki yangu, na bado naendelea kukuambia, baki na Wajei hivyo. Hana lolote atakalolifanya juu ya Wajei, ni anakutisha tu ili umkubali uwe naye. Simamia msimamo wako basi.
Rafiki yangu mimi kweli Wajei siwezi kumwacha kwa sababu ndo mwanaume wa ndoto zangu. Lakini yani kitendo cha kufika nyumbani mimi ndo ananitisha zaidi. Kwa nini anakuja hadi nyumbani kwetu? Yaani anafuata nini?
Na yeye sasa anachokitaka ni kukutisha.
Nashindwa zuia machozi Mzuka, wengine mbona siwaoni? Mzuka, hey, kama nimeumbiwa mateso, naona dunia imenilemea, kama mawingu yananiangukia, ndugu jamaa wamenikimbia, sijui nani wa kumwangalia. Kila ninapofumba mboni, sitamani kufumbua, nawaza kujifunga kitanzi, naogopa Mola nitamkosea, naishia kulia, chozi lantiririka, kunifuta nani? Chozi langu la samaki baharini halina thamani. Mama, natamani kukuona. Baba, natamani kukuona. Huruma Mzuka.
Chuchu.
Aha, dadake Chambala.
Niambie kaka.
Poa, mambo?
Mbona umependeza, unaenda wapi tena?
Natoka mara moja kwenye misho. Jackie vipi?
Poa, niambie.
Niambie sister.
Fresh za kwako.
Hatuonani?
Nipo, umependeza.
Hauonekani mtoto. Asante sana, nawe pia umependeza. Naona umemkumbuka shosti yako.
Asante. Huyu tunakumbukana kwa kweli.
Aisee, samaki na maji nyie.
Sana.
Aisee, mara moja hapa mimi natoka, ila karibu sana.
Nashukuru.
Kitambo sana sijakuona hapa.
Mimi nipo.
Au sio?
Ndio umeanza leo.
Dadake, natoka mara moja, kuna mishemishe naenda kufanya, nadhani jioni tutakuwa wote.
Mishemishe gani?
Kama kawaida, si unajua mwana harakati huyo.
Niite zawadi zangu.
Mimi najua wewe unataka nini. Sister Jackie, tuko pamoja, nadhani tutaonana baadaye.
Haya, poa.
Oh, usisahau kunichemshia maji yangu haya.
Haya kaka.
Ah, dadake, bye.
Poa, poa, poa. Kwa shogangu ndio hivyo.
Hamna bwana. Asikutishe.
Au labda wewe unanipa plan gani tumfanye nini labda? Maana unajua atazoea.
Ulivyoongea hicho kitu umenikumbusha shoga yangu. Plani mbona ipo?
Plani gani? Maana kutegemea wewe sasa hivi. Sina msaada mwingi.
Yule hela si ndo zinampa kiburi. Pesa si ndo zinamzuzua.
Na hicho ndo anachokitambia, oh mimi na majumba makubwa, sijui na gari, sijui na nini. Yaani hicho ndo kinafanya kwamba alinge sana kuona kwamba mimi mpenzi wangu mimi hana pesa wala hana chochote.
Kuna mawili kati ya hili. Sasa utachagua wewe. Twende kwa mganga tumzime au tumtafutie watu. Unajua mjini kuna wadada wanajua kutumia hela za wanaume.
Shogangu mganga tena.
Usichoelewa kipi hapo? Tatizo nayo muoga, woga wako ndio umaskini wako nakwambiaga.
Sawa, acha niwe muoga, lakini kwa mganga siwezi kwenda shogangu.
Acha endelee kukusumbua sasa.
Kama una plani zingine basi.
Hey.
Mganga tena mimi.
Imekuwa hayo.
Aka.
Si unaniomba ushauri tena ndugu yangu.
Hata kama toa ushauri mwingine bwana, soma swala kwenda kwa mganga. Hey.
Au ashakuloga na wewe.
Usinivuruge.
Mdomo wangu nisaidie kula.
Kama unakosa kitu cha kunishauri nyeruka nyuko ukaondoka.
Na kunifukuza.
Unakuja kunichanganya zaidi tu, hakuna lolote.
Hey.
Eh, nikome.
Yamekuwa hayo.
Mama, natamani kukuona. Baba, natamani kukuona. Huruma mzuka.